Eneo la kiungo mpaka eneo la ushambuliaji kwa kikosi ambacho kimesafiri. Na tukumbushane tu hapa wachezaji ambao wamesalia Dar es Salaam ni Kibu Denis,
Yes.
Mugalu,
Mugalu,
Na
Dilunga,
Hassan Dilunga,
Hassan
Bwalya,
Mzamiru.
Bwalya, Sodakta.
Mzamiru.
Haya, twende kazi sasa,
Bwalya anaye kasalia.
Matatizo ya kifamilia.
Alafu nilijua Losana tukianza kwa utofauti, nilijua wewe ndio utatufungulia dimba utajia kikosi chako leo.
twende kazi.
Nafikiri kwenye back four Aishi Manula, pembeni fullback zote mbili Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, Inonga pamoja na Josh wataendelea kuwa pale.
Ndio,
Katikati nitaenda na Kanute pamoja na Gerard Jonas Mkude.
ndio,
Pembeni yao nafikiri Banda pamoja na Sako, then mbele nitamaliza na Boko pamoja na Kagere.
utasimamisha washambuliaji wawili.
Yeah.
Sodakta. Charles Abel.
Ukuta utobadilika.
Okay,
Na tutaanza na viungo wawili chini, Mkude pamoja na Kanute, ambao juu yao kutakuwa na Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho kama katikati ya mawinga wawili, na upande mwingine Peter Banda juu anasimama na John Bocco.
wamefika jumla 11.
11.
Wamefika eh?
Ni 4 2 3 1.
Okay, sawa sawa. Anwar Binde.
Mimi ndaanza na Manula kama kawaida.
Ndio.
Onyango, Enoch na pembeni nitaenda Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe, kwa sababu ni mechi ya away na najua wale jamaa kama ugenini wanashambulia vile, away watakuja nyumbani kwao watakuja kwa kasi zote.
Okay.
Ndaweka midfielder wawili holding. Ndamweka Mkude, pia nitamweka na Nyoni katikati kwa ajili ya mmoja, najua asiondoke kabisa kulinda ile back four. Lakini juu yao kutakuwa na Kanut ambaye atacheza box to box, lakini pembeni ataenda Banda, pembeni Sako na msimamisha Boko.
Naam, naam. Morrison anaanzia benchi.
Yeah.
Morrison anaanzia benchi.
Kwa nani sasa hapo?
Kwangu mimi wote anaanzia benchi kwa sababu
Mimi nimesema ni kwa vikosi ambavyo mmevitaja.
ni mzuri sana akitokea benchi akiusoma mchezo.
Mimi Morrison anaanza. Kikosi changu mimi Morrison anaanza.
Mimi kwangu
Umemtaja?
Nimemtaja
amemtaja.
Umemtaja eh?
Sakho, nimemchezesha kama nyuma mshambuliaji wa kati.
Okay.
Yeah. Na lengo langu ni kwamba kujaribu kuwalazimisha Gendarmerie yani kupunguza kasi ya Gendarmerie, kwa sababu ukiangalia Morrison ni mchezaji ambaye anaweza kutoza mipira, ni mchezaji ambaye ana ubunifu, lakini pia Banda naye ana kasi na ana sifa kama za Morrison, lakini pia Pape Ousmane Sakho naye ni mchezaji mwenye creativity.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji hao watatu na bado una John Bocco mbele, maana yake kuna idadi fulani ya wachezaji wa Gendarmerie utawalazimisha kuwa nyuma ili kupunguza ile kasi ya wenyeji nyumbani.
Mimi nafanya hivyo kwanza kuilinda pointi moja ya away kwamba niwe na watu wengi ambao wanazuia, alafu pia kwa sababu wale watafunguka na kuja kushambulia kwa kasi, ni wakamati kwenye counter attacks ambazo unajua Banda kwenye 1v1 yuko vizuri, Sako kwenye 1v1 yuko vizuri, Boko anaweza kakaa na mali na akapiga tapasi ya mwisho vile vile.
Okay.
Kwa hiyo hao watatu wanaweza karotate pale mbele na yoyote anaweza kafunga muda wowote. Lakini Kanuti pia anaweza akasogea kwenye box to box kuja kuongeza mashambulizi.
Sawa. Nasiri, lengo la kikosi chako ni nini?
Nafikiri kwanza mimi binafsi yangu nimelazimika kupanga hichi kikosi kulingana na injury, wingi wa wachezaji ambao wanakosekana kwenye hii mechi. Alafu ukiangalia aina ya mpira ambao Gendarmerie wanacheza, si kwamba nimefanikiwa kuwafuatilia sana, lakini ukijaribu tu kuangalia highlights zao, ni timu ambayo inapenda kutengeneza highline na kutengeneza mashambulizi kutokea chini kabisa.
Okay.
Na moja ya silaha yao ni kutumia zaidi flanks zote mbili. Wamebarikiwa wachezaji ambao wanatokea pembeni, alafu technical wapo good sana. Kwa hiyo nimepanga 4-4-2 diamond kutokana na kwamba nataka Simba wakifanya pressing wawe na uwezo mkubwa wa kufanya man to man pressing. Kuanza ma center back wawili wa Gendarmerie, Boko pamoja na Kagere waanze kufanya hiyo kazi, then pembeni pia Sako pamoja na Banda atakuwa na deal na mafullback wawili. Na ni hivyo hivyo kwa Kanute na Gerard Mkude, then na back four Na kitu ambacho nimeamua kwenda na hao ma double pivot kwamba Gendarmerie nao wakitengeneza highline wanaanza kupress kuanzia juu. Maana yake ni kwamba kama wanaanza kupress kuanzia juu na wana wachezaji wengi ambao ni wazuri wakiwa wanashambulia pembeni, hata kama Simba ikienda kushambulia nitamhitaji Mkude awe Simba. Hiyo itasaidia kwanza wakiwa hawana mpira kwamba watakuwa na wachezaji wengi ambao wenye uwezo wa kuzuia, lakini hata wakiwa na mpira kutokana na Gendarmerie wana press kwa kutumia high line, angalau utakuwa na mchezaji mmoja ambaye ni Mkude ambaye yupo comfortable na mpira kushinda ukisema uwabakishe Kanute pamoja no, Inonga pamoja na Josh, wale ma center back wawili ambao ukiwapelekea mpira wote hawapo comfortable na pass accuracy yao sio nzuri.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Mkude akidrop katikati yao, hata ukimpelekea mpira yupo comfortable, pass accuracy yake ni nzuri. Kwa hiyo nimepanga hiyo 442 diamond kwanza kulingana na ufinyu wa kipana, wachezaji wengi wapo injury na wanakosekana kutokana na sababu tofauti tofauti, lakini kwa hizo hizo options nazo nimeangalia aina ambavyo Gendarmerie wanacheza, nimeona hiyo ndio option bora.
Ndio. Gendarmerie, ndio.
Yes.
Sawa sawa, na ni mtazamo wa kila mmoja. Anuari Binde, Charles Abel pamoja na Nasir Alfani hapa mkiweka tathmini yenu juu ya mchezo huo, na ujumbe wako msikilizaji ni mwingi ambao umeuandika. Koki Mnyama wa Kitunda Machimbo asema kumkai kila la